Mwambia baraka ni nini? Hatuna walimu wa Kiswahili humu. Jamani, tunasemaga semaga baraka na wengine wamepanga watoto wao kuwa baraka. Baraka ni nini? Karibu.
Mimi kwa uelewa wangu, baraka ni mafanikio.
Baraka ni mafanikio. Aha, mwingine? Rama huko nyuma.
Baraka ni jibu ya hitaji.
Baraka ni jibu ya hitaji. Aha. Hakuna mwalimu mwingine mwatatufunza? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiswahili cha kawaida naweza nikawa ninasema kwa uelewa wangu kwamba baraka ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Amen. Baraka ni zawadi kutoka kwa Mungu au kwa mtu awaye yote yule. Kwa hiyo tukianza kuinua baraka, kila mtu ataidefine kwa vile ambavyo yeye anaelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni hiyo ambayo mimi naweza nikazungumza. Baraka ni jibu, baraka ni mafanikio, baraka ni mojawapo ya vitu unavyovipokea vinavyokuja kuingia wakati ambao ulikuwa labda hautarajii. Amen. Kwa hiyo hatuko huko, tunataka tuangalie baraka za Baba. Mtu mmoja atusomee Rumi 8:15, 16, mwingine ashike Galatia 4:6-7. Watusomee hayo maandiko kwa mara moja, tusikie anasema nini. Tunapita haraka haraka leo, tuwe makini.
Rumi 8.
Rumi 8:15, 16.
Ndiyo, Warumi 8:15-16 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu.
Amen.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Amen. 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 Hamkupokea roho ya utumwa, bali mlipokea roho ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Galatia 4:6-7.
Galatia 4
6-7.
hadi 7 inasema, kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, mioyoni mwetu, anayelia Aba, Baba.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo wewe si mtumwa tena, bali ni mtoto.
Amen. Amen.
Kwa kuwa wewe ni mtoto, Mungu amekufanya wewe pia kuwa mrithi wa kupitia Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mwandishi wa vitabu vyote hivi viwili ni Paulo. Paulo akizungumza na watakatifu waliokuwa Rumi na akizungumza pia na wale ambao walikuwa huko Galatia. Anasema ya kwamba nyinyi, amen, hamko tena watumwa. Hamko tena watumwa kwa sababu Bwana aliachilia roho wake wa wana ambaye kwa huyo mnalia Aba, maana yake baba, ikimaanisha nyinyi si watumwa tena, bali nyinyi ni wana ama watoto wa Mungu kupitia nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafanyika kuwa wana kupitia nani? Kristo. Tunafanyika kuwa wana, tunafanyika kuwa watoto wa Mungu kupitia Kristo. Na kupitia hiyo tunafanyika kuwa warisi pamoja na yeye. Amen. Tunafanyika kuwa warisi pamoja na Kristo. Kwa hiyo wakati wowote ambao Kristo atapewa mamlaka ya kurisi ufalme wa mbingu, ni wakati ambao kila aliyemwamini, kila anayeitwa mwana wa Mungu atarisi pamoja na yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kutaka kusema ya kwamba kuna baraka ambazo Mungu anaziachia kwa kila anayeitwa mwana. Na baraka hizo Mungu ameziachia hata kwa wazazi wa dunia hii kwa sababu ya kuendelea kumwakilisha yeye. Ni vile tu sisi hatujijui.
Tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Amen. Na vile ambavyo tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, aliweka pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai. Na ile pumzi ya uhai iliyo ndani yetu inatufanya kuwa na baadhi ya uungu ndani yetu. Amen. Inatufanya kuwa na baadhi ya uungu ndani yetu kwa sababu tunayo pumzi ya Mungu iliyo hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati baraka hizi zinaachiliwa, ni baraka ambazo zinatoka kwa baba hadi kwa mwana. Na kama vile kanisa, sisi ni wana wa Mungu. Na kama wana wa Mungu ni lazima tujue tunazo baraka ambazo Mungu anaziachilia mara moja wakati tunapoingia katika uwana. Wakati tunapoingia katika kuitwa mwana wa Mungu, Mungu kuna zile baraka ambazo anaziachilia mara moja kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kama vile sisi wazazi wa kimwili tunajua, kwa wale ambao ni wazazi, jinsi ambavyo huwa tunafanya maandalizi kwa ajili ya mtoto anaenda kuzaliwa. Amen. Si huwa kuna maandalizi? Wa mama, huwa kuna nini? Maandalizi, kutarajia kumpokea nani? Mtoto. Unataka ufanye majukumu kama vile mzazi. Amen. Na kwa hayo majukumu kuna yale ambayo mama anafanya na kuna yale ambayo baba anafanya kwa maandalizi ya kumpokea nani? Mtoto ambaye anazaliwa. Na ndivyo ambavyo Mungu unapoingia katika kufanyika kuwa mwana ama mtoto wake, kuna zile baraka ambazo yeye ziko automatically anaziachia direct kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kila mtu anakuaga anajua ya kwamba huyu ninayemzaa ni mwanangu, na kama ni mwanangu ananihitaji mimi kama vile mzazi kumsimamia mwenendo wake, tabia na kila jambo hapa chini ya jua vitategemea malezi ambayo mimi baba nitakayompea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa twende kwa haraka haraka. Nilisema tutaenda kwa haraka haraka leo tukazione hizo baraka tano ambazo zinaachiwa na baba katika maisha yetu. Na kila Mkristo uwe unajiuliza katika baraka hizo, je, una uhakika unazo? Amen. Baraka ya kwanza ambayo inaachiwa katika maisha ya mtu ni security, ulinzi au usalama. Amen. Unapokuwa mwana wa Mungu, kitu cha kwanza ambacho Mungu anafanya ni kuleta mazingira ya kukulinda. Amen. Kwa sababu anajua katika ulimwengu mna mbwa mwitu, katika ulimwengu mna watu wanaokula watu. Amen. Katika ulimwengu mna vitu vinavyokula watu. Sasa unapoingia katika ufalme wake, kitu cha kwanza anakutengenezea ulinzi. Unalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Hiyo ni jambo ambalo kila mtu anafanyaga. Mwanaume ukitaka kuoa, amen, kitu cha kwanza ni kufanya nini? Kama ulikuwa under roof ya baba yako, unaanza kutafuta pa kwako. Utakapojenga, ujitafutie ulinzi wewe na familia yako. Hicho ni kitu cha kwanza. Baba atakuuliza, umeshakuwa na kwako, umejenga wapi? Hicho chumba chenye ulikuwa unalala, achia wadogo zako, fanya tu. Amen. Kwa hiyo kinachoanza kumfanya yeye aanze kujiona ninaweza ni kwanza ameshakuwa na milki, ameshakuwa na rufu ambayo watoto wake wakija watahifadhiwa, mke akija atahifadhiwa hapo. Na ndio maana kuna mila za watu wengine zinafanyaga hivi, ukitaka kuoa ni lazima kwanza umjengee yule mke wako nyumba. Si kuna hizo mila?
Hizo mila zipo. Kabla ya kuoa ni lazima kwanza ufanye gharama umjengee yule mwanamke nyumba. Kwa hiyo Mungu naye kama kanisa takatifu, wakati unapoingia katika uwana, kitu cha kwanza anachofanya anakujengea nyumba. Anakufanyia nini? Mazingira ambayo wewe utakaa. Sasa hayo mazingira, huo ulinzi unakulinda dhidi ya hatari zote mbaya ambazo zinaweza zikagusa roho isije ikaribika, kwa sababu Mungu anachokuwa nacho na ulinzi sana ni roho ya mtu. Na ndio maana akasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu anajua mwili ni lazima utarudilia mavumbi. Kwa hiyo kama magonjwa yanakuja, yanapata mwili, hayapati roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yanapata mwili, hayapati roho. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kukutengenezea ulinzi katika maisha matakatifu, ambapo hata mjaribu akija hawezi akakubali aguse roho yako. Ndio maana akasema ogopa sana anayeua mwili na roho, usiogope anayeua nini? Mwili. Na ndio maana hata shetani alipoomba ruhusa la kumjaribu Ayubu, Mungu alisema Ayubu ni mtumishi wangu na tayari nimemtengenezea mazingira. Kama utagusa, gusa vitu vingine, usiguse roho. Amen. Vingine vyote viliguswa, mbuzi, wanyama, mahali, nini nini viliguswa, lakini roho ya Ayubu haikuguswa. Mungu alitengenezea ulinzi ambao shetani hawezi akaingia na akagusa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inataka kutumaanisha nini? Ikiwa umemkubali Kristo kweli kweli, unalindwa na Mungu. Unalindwa na Mungu kama baba. Kama unamtambua yeye kama baba, tambua unalindwa. Unapopiga hatua yuko pamoja na wewe. Lolote unalolifanya Mungu yuko pamoja na wewe. Kinachotusumbua tu ni kutokujijua, kutokutambua ya kwamba tunalindwa na kutembea katika ulinzi wa Mungu. Hiyo ndio shida. Amen. Amen.
Amen, amen.
Ndiyo maana hata yule anayetaka kukuharibu huwa anakuja akijificha, hawezi kuja waziwazi, kwa sababu una ulinzi wa kipekee. Ni lazima aje usiku abundie, aone ukoje, umekaaje, umefanyaje, ndo apate kamwanya apitie hapo. Lakini hawezi kuja kukufesi tu hivi, kwa sababu anaogopa kuna ulinzi. Kwa nini asikutane na wewe mchana? Tukutane tu hivi na ufanye mambo yako. Kwa nini? Tulishawahi jiuliza hilo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tukiangalia katika story ya kina Danieli, ya kina Shadrach, Meshach na Abednego, utasoma katika Danieli 3:20-23 na utasoma pia 6:16, unaruka unaenda 20:22. Ni habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego katika ile sura ya 3, ambapo mfalme alisimamisha sanamu na akasema watu wote waweze kufanya nini? Kuishujudia. Lakini kwa sababu wao walijua ya kwamba kitu cha kwanza Mungu anachofanya ni kuwatengenezea ulinzi, walimwambia mfalme, sisi hatuwezi kamwe kuinamia sanamu yako, kwa sababu yule tuliye naye ni mkuu zaidi ya hiyo sanamu yako. Kwa hiyo hawakuwa na uoga, walizungumza na mfalme kwa ujasiri. Amen. Na mfalme alikuwa na uwezo wa kusema wakate kichwa pale pale, si ndio? Au wananidharau, kateni kichwa. Huo uwezo alikuwa nao. Lakini walimwambia hatutakuogopa na wala hatutoweza kufanya nini. Mfalme akaamrisha tanuri liwashwe moto mara 7, ambayo haikuwa kawaida yake, si ndio? Mara 7 wakatupwa humo. Lakini kwa sababu Mungu kwa walio wake anaondoa Yote ya ulimwengu na kukuvika mwili wa utukufu. Walitoka humo wakiwa wazima. Amen. Walitoka humo wakiwa wazima. Hata pia Danieli alipotupwa katika tundu la simba. Kwanza tukirudi katika historia ile hapo nyuma, wanatuambia ya kwamba wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa wakitupwa katika lile tanuri la moto, kwa ile miale ya moto, wale ambao walikuwa wanaenda kuwatupa pale, wamoja wao walilambwa na moto. Amen. Wamoja wao walilambwa na moto. Ile miale tu ya moto ambayo ilikuwa pale, wamoja wao walichukuliwa na ule moto na wakaungua, lakini wao walitupwa na wakatoka humo bado ni wazima. Danieli naye alivyotupwa katika pango la simba ambao walikuwa wana njaa siku zote, lakini alifika humo akatengeneza urafiki. Amen. Sasa uangalie ujinga wa wanadamu. Ujinga wa wanadamu ni wa hatari sana. Mwanadamu anaweza akawa anajua unalindwa, una Mungu, lakini bado tu kwa ujinga wake anataka tu akufuate tu, akufuate. Amen. Kwa sababu mfalme alikuwa anajua. Ukifuata maandiko hapo tukisema tusome, anasema wewe Danieli unamtumikia Mungu aliye hai, je, Mungu wako amekulinda? Kwa hiyo alikuwa anajua Danieli ana Mungu aliye hai.
Ndio.
Lakini bado aliamrisha wamtupe katika Huo ni ujinga wa kibinadamu. Binadamu anaweza akajua huyo mtu analindwa na nguvu nyingine ambayo si ya kawaida, lakini atataka tu atafute njia zake, atafute njia zake, akufuate tu hadi pale ambapo atakapoona maji amemfika shingoni, ndo aseme hii si moto ya kugusa. Kwa hiyo wana wa Mungu tunalindwa. Baraka za kwanza ambazo Mungu anaachilia katika maisha ya Mkristo ni ulinzi.
Amen.
Usiwe mwoga, usiwe mtu wa kuogopa ogopa na kuhatahata. Simama katika damu, kwa maana unalindwa. Amen. Hizo ni baraka za kwanza. Baraka za pili. Baraka za pili ambazo Mungu anaachilia kwa watakatifu ni kutupea, aidha kumpea mwana moyo wa ujasiri. Amen. Waingereza wanasema courage. Unapewa ujasiri. Yaani popote ulipo unakuwa na ule moyo wa ujasiri. Hauna moyo wa kushindwa shindwa ovyo ovyo. Amen. Hata ukienda katika interview unajiona tu unaweza. Hata ukitumwa mahali ukawakilishe jambo unaona tu unaweza. Hata ukiambiwa hudumu madhabahuni unajisikia tu unaweza. Yaani hauna uoga ndani yako. Hilo ni jambo la pili ambalo Mungu anaashiria mtakatifu wake.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Unapofanyika kuwa mwana, Mungu anakupea ujasiri. Kama kanisa tunapokuwa wana tunapewa ujasiri. Acha tusome maandiko kidogo. Mtu mmoja tusomee Mwanzo 49:9, Efeso 6:19-20, na mwingine amalize Matendo 4:31. Tusome maandiko kwa haraka haraka.
Mwanzo 49 9.
9.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo.
Amen.
Mwanangu, umepanda aliimana akajilaza kama simba. Amen.
Amen. Rudilia kidogo mtumishi.
Ndio, tunarudilia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu, umepanda aliimana akajilaza kama simba.
Amen.
Na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Acha nisome kwa Kiswahili changu hichi. Kinasema, e Yuda, wewe ni mwana simba, unarudi toka mawindoni. Mwanangu, kama simba hunyemelea na kulala chini, kama simba jike, nami athubutuye kumwamsha? Hizo ni wakati Yakobo anaachilia baraka kwa wanaye. Amen.
Wakati Yakobo anaachilia baraka kwa wanaye, alipofika kwa Yuda aliachilia baraka za kipekee za kumpea ujasiri, za kumpea nguvu za kusimama katikati ya wenzake. Amen. Anasema wewe Yuda ni mwana simba atokaye mawindoni. Amen. Tunamjua sisi sote mnyama anayeitwa simba. Akiwa katika mawindo ni hatari. Amen. Ni hatari. Ni nani awezaye kumsogelea? Kwa sababu akiwa katika mawindo kifua huwa ni kikubwa, hizi nywele za hapa zinapanda, mkia unasimama, unasema hapa hatari imeenea. Sasa huyo ndiye ambaye Yakobo alimfananisha na mwanaye Yuda, na maneno haya yalikuwa ya kumjenga, ya kumtia moyo, ya kumuhimiza na kumwambia simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata na sisi tunapojitambua kuwa wana wa Mungu tunakuwa na ujasiri. Jambo la kwanza Mungu anatupea ni ujasiri wa kujua ya kwamba ametufanya kuwa washindi zaidi ya kushinda katika kila hali. Amen. Sasa hapa ndipo tulipo na shida na kanisa. Ndipo tulipo na shida na kanisa, kujijua ya kwamba sisi tayari tulishagafanyika kuwa washindi. Hapa ndipo palipo shida. Na wengi wetu sana tunakuwa waoga. Waoga sana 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 katika maisha ya Ukristo. Amen. Siku hizi tu utoke hapa uende kukaa kukiti na usikie hapa pa kiuno hapa paanze kuuma. Utasema, nimeshategua wa kukiti ya maji. Amen. Yaani maisha yamejaa woga. Sisi sio majasiri. Amen. Viungo vya mguu kuuma si ni kawaida? Viungo vya mguu kuuma ni kawaida. Lakini ukitembea mahali alafu usikie maunganishio ya mguu yanauma, unaanza piga. Nasikia kuuma kwake si kwa kawaida. Kama vile tayari nimeshategua. Bwana aturumie. Kwa hiyo wakati wote wa Kristo tunatembea na wasiwasi. Tunatembea na wasiwasi. Unajua mbwa akifika ambako sio kwao, akiona mbwa mwingine anafanyaga nini? Anakunja mkia. Ule ni uoga wa kuonyesha mimi ni mgeni hapa, msinishambulie. Sasa mwana wa Mungu si mtu wa namna hiyo. Mwana wa Mungu popote unapofika unawika. Amen. Unawika. Acha watu watambue ya kwamba umebeba uwezo na ujasiri wa Mungu ndani yako. Tusomee kitabu hicho cha Efeso 6:19 20.
6:19 inasema, msemezane ninyi kwa ninyi kwa zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, mkimwimbia na kumsifu Bwana mioyoni mwenu.
20.
Siku zote mkimshukuru Mungu Baba kwa kila jambo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
21.
Ishia hapo hapo. Ingia soma Matendo ya Mitume 4:20, 4:31.
Matendo 4:31.
31.
Walipokwisha kuomba, mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa.
Amen.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Amen.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu usifiwe. Na sijui Efeso uliosoma kama ni sawasawa na hii yangu. Hiyo yako naona umeenda tofauti kidogo. Nilisema 6:19 hadi 20. Maandiko yangu yanasema hivi: niombeeni nami pia, ili kila nifunguapo kinywa changu nipewe maneno ya kusema, niweze kutangaza siri ya Injili kwa ujasiri. Amen. Huyo ni Paulo akiambia kanisa kwamba liendelee kumwombea na yeye pia, ili wakati wowote anapofungua kinywa Aendelee kutangaza siri ya Injili kwa ujasiri. Kwa hiyo inamaanisha ujasiri unatoka kwa Mungu. Ujasiri wa Mkristo unatoka kwa Baba. Hiyo ni baraka za pili ambazo Mungu anaachilia kwa kanisa, kuwa majasiri. Tusiogope. Popote tunapoenda, lolote tunalokutana nalo, tuwe majasiri. Ujijue wewe ni mwana wa Mungu, unalindwa na umepewa nguvu za kushinda. Jambo la muhimu ni kujitambua na kusimama imara. Twende baraka za tatu. Mungu humpa mwana nidhamu, discipline. Hizo ni baraka za tatu ambazo Mungu anaachilia kwa wana. Ukishakuwa mtoto wa Mungu ni lazima upate, tunasemaje? Upate nidhamu. Ni lazima Mungu akupatie nidhamu ili utembee katika nyayo zake, ili utembee katika hali ipasavyo. Na hiyo hata wazazi wa ulimwengu tunaifanya. Nani ambaye alikuwa kuanzia utoto wake hadi hivyo venye amekuwa na baba hakumchapa wala mama? Ainue kidole. Nani anaweza akasema mimi baba yangu na mama yangu hawajanichapa tokea utotoni mwangu? Nani anaweza akasema mimi baba yangu na mama yangu hawajanifokea hata siku moja wala kunikaribia? Ni nani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu aliachilia ndani ya wanadamu kuendelea kuonyesha uungu wake, kuendelea kuonyesha ukuu, kwa sababu yeye ndiye msimamizi wetu na sisi ametupea mamlaka ya kusimamia watu wengine. Kuna vile vitu ambavyo tunavifanya tu automatically kwa sababu vishajengwa ndani yetu. Kwa hiyo baraka zingine ambazo Mungu anaachilia ni uwezo wa kukupatia nidhamu, kukupatia nidhamu, kukupatia discipline ili usienende katika njia isiyofaa. Amen. Na ndio maana hata kanisa ni lazima kwa kanisa kutembea vizuri. Wazee wa kanisa, viongozi ndani ya kanisa wawe na fimbo ile ambayo ni ya Musa, inagonga na inakokota tena. Amen. Ili watu waelekee. Hata kondoo na ng'ombe hauwezi zipeleka malishoni bila kiboko, na hata wanaenda kula chakula chao, lakini bado utawafukuza na kakiboko. Kwa hiyo yale si maadibisho ya chuki, bali ni maadibisho ya upendo, ya kukurudisha katika njia iliyo sawa na kukuelekeza papasapo wewe kupita na kuenenda. Amen. Siku moja tulikuwa na tathmini ya kanisa. Watu wamoja wakasema wazee huwa wanatuamakia mbele za watu. Amen. Sikulikuwa hiyo complaint. Wazee huwa wanatuamakia mbele za watu. Mimi nikajibu hivi. Wamama, alo, tuko hapa. Ukiona mume wako anaanza kukuamakia mbele za watu, ujue una shida. Amen. Ujue ameshasema sana ndani, hausikii. Amekuweka chini sana, haukusikia. Sasa anaamua aanze kukuamakia mbele za watu ili aone hata basi labda macho ya watu yatakurudisha basi hata akili yako. Amen. Kwa sababu hakuna mtu mwenye busara ambaye anaweza akatoka tu na aanze amakia mke wake mbele ya watu. Kwa hiyo Mungu naye anafanya kutuamakia sisi ili kuturudisha katika njia zake. Na huo ni upendo wa Mungu kwetu. Kwa sababu anajua katika ulimwengu tulio nao. Leo hii tunakulisha neno. Unapofika community unapandikizwa mbegu zingine. Unapofika kwenye viwanja vya mpira unapandikizwa vingine. Unapofika kwenye dame na ludo unapandikizwa vingine. Unapofika sijui shuleni unapandikizwa mengine. Kwa hiyo ni lazima wakati wote Mungu au anaenda na wewe hivi. Unataka kwenda na kupiga kakiboko hivi, unarudia katika njia. Ukitaka kwenda hivi anakugonga tena upande huu, unarudia.
Mimi katika maisha yangu ya kukua nilijiundia tabia ya kuogopa urefu, na ndio nimekuja kuona mimi si mrefu kitu, kwa sababu kuna watu hapa niko na waangalia kwa hii kambi. Nilijiundia tabia ya kutembea kichwa chini. Sasa nakumbukaga mama alikuwa akishaniona nikitembea hivi, anakuja nyuma yangu, nasikia kofi la hapa mgongoni, nashtuka hivi. Sasa baada ya kushtuka nikasema, oh, bwana nipiga nikaanza tembea hivi. Hapo napo tena akawa ananigonga makofi ya kifuani. Sasa kipindi kile sikuelewa. Nilitokea kuanza kumuona huyu mwanamke ananichukia au mwanamke ni nini? Lakini baadaye ndo nikaanza kusema alikuwa anarekebisha chombo kisimame vizuri. Kwa sababu hakuna mzazi anaweza akaona, anaweza kaa na furaha aone mtoto wake tu amekunjama. Ndio maana hata katika kuwalea anawekwa kichwa hivi, lalia upande huu, anaweka kichwa hivi ili kichwa kijitengeneze vizuri. Na hiyo ni kazi ya Mungu pia kwa Wakristo, kuhakikisha anatutengeneza, anatuumba ili tufanyike kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ni lazima atuunde na kututengeneza. Amen. Tusome maandiko kidogo tuende kwa hatua nyingine. Ebrania 12:5, 13.
Ebrania 12:5.
Anza hapo.
Nanyi mmesahau yale maneno ya kuwaonya yanayowataja nyinyi kuwa wana, yakisema,
Ya kuwaonya yanayowataja nyinyi kuwa wana, yakisema,
mwanangu, usidharau adhabu ya Bwana,
Usidharau adhabu ya Bwana,
wala usikate tamaa akikukemea,
Akikukemea usikate tamaa,
kwa sababu Bwana huwaadibisha wale awapendao.
Amen.
Na kumwadhibu kila mmoja anayemkubali kuwa mwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umwadhibu kila mmoja anayemkubali kuwa mwana. Kwa hiyo unapokubali kuwa mwana ni lazima ukubali kuadhibiwa na Mungu. Na Mungu ana njia nyingi sana za kukuadhibu. Unaweza ukaenda njia iliyo tofauti na mapenzi ya Mungu, na akainua tu kamjaribu kakutandike tu magonjwa kidogo, kwa sababu Mungu hajaribu mtu, lakini anaweza akaruhusu jaribu likupate. Amen. Mungu hamjaribu mwanadamu, lakini anaweza akajaribu, anaweza akaruhusu jaribu likupate. Anafungulia mlango kidogo ili wakupatie ka discipline ka ulimwengu. Ka ugonjwa kanakuja pa, unakuwa unatembea nako, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Yeye anakutazama tu, anataka akurudishe katika njia iliyo sahihi. Amen. Anaweza kaona umeshapanda kiburi sana kwa sababu ya kazi ulionayo. Anatoa tu ka shida. Unajua kuna shida inaweza ikatokea kwa kampuni kwa sababu ya mtu mmoja. Mungu anataka ajitwalie chombo chake kielekee. Anashusha tu ka economy kwa hiyo kampuni, mnaambiwa mishahara yote imeshuka, utaanza pata kamshahara. Sasa ile kiburi inarudia. Ama anakutoa penye ulikwisha kuwa kwa ngazi yenye ulikuwa, unarudi chini, unakuwa mtu moto pamba. Amen.
Amen, amen.
Kwa sababu uliomba Mungu akupatie kazi nzuri, Mungu akakupea. Ulipoipata ukawaka kiburi, wewe ndio wewe, wewe ndio hivi. Anakutoa na kurudisha hapa. Unaanza tena maisha mapya na Kristo. Kuomba sana kanisani, mifungo sana, Mungu tazama, Mungu nirudishe katika mahali pangu. Anajua mwanangu aenda anarekebika. Amen. Kwa hiyo Mungu amebeba njia nyingi za kuturudisha katika uhai. Kwa hiyo huo unajiangalia, haya ninayoyapitia ni kwa sababu nimetoka nje ya mapenzi ya Mungu ama ni aje? Jikague, usiishiishi tu. Kuna mambo mengine yanakupata kwa sababu ya kutoka nje ya mapenzi ya Mungu, na Mungu anatumia hiyo kama vile fimbo ya kukurudisha. Amen. Anatumia hiyo kama vile fimbo ya kukutengeneza na kukuweka upya, kwa sababu anajua mwanadamu ni mtu aliyejawa na kiburi na majivuno. Ni lazima utengenezwe na urudishwe. Wakasema ya kwamba dhahabu kwa kusema ifanye kazi ni lazima ipitishwe kwenye moto, na inapopitishwa kwenye moto Ndipo inakuwa sasa imekamilika na kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo na wewe ni lazima upitishwe hapo. Kwa hiyo si kila jaribu linakuja kwako ili kukushinda, bali mengine yanakuja kuturudisha tena kusimama katika mwenendo wa Kristo. Amen. Kwa hiyo utakapotoka hapa jiulize, ninapitia lipi na ninaweza kawa nimefanya ili nirudi mahali nilipo. Maandiko yakasema, chunguza ni wapi ulipopoteza upendo wa kwanza, ukatubu na ukafanya nini? Kamrudie Mungu. 4, baba umpea mtoto utambulisho, identity. Wengine wanasema identity, hizo zote ni pronunciation. Mimi sijui mambo kama nayo, najua tu Kiswahili. Utambulisho. Kama baba, kila mtu hapa akisimama, acha kwanza nianze na ndugu yangu hapa, simama. Unaitwa nani? Samson. Hilo jina ulijipea peke yako? Kwa nini sasa unaitwa Samson tu? Kwa nini hujaweka aliyekupea jina lake? Unaitwa Samson nani? Bertrand. Si ndio? Ndugu hapa unaitwa nani? Kaa ndugu, unaitwa nani? Celestine Omer. Celestin Omer. Kwa hiyo kila mtu ana utambulisho anaobeba kutoka kwa babaye. Kila mtu hapa. Kila mtu ana utambulisho. Kwa hiyo baba anampea mtoto utambulisho. Kwa hiyo unapokuwa mwana ni lazima uwe na utambulisho. Ndio maana hata katika kujiandikisha katika vitu vya kiserikali hauwezi ukawaambia nina jina moja peke yake. Amen. Watakuomba majina mawili aidha matatu, kwa sababu yanaonyesha ukamilifu wako. Na unapotaja jina la tatu wanajua ukoo huwa unapatikana mahali fulani. Amen. Kwa hiyo unapewa utambulisho, na hata Mungu anatoa utambulisho kwa watakatifu, kwa wana wake ni lazima atoe utambulisho. Sasa wewe unakuwa kati ya wana wa Mungu na hujui utambulisho wako ni upi. Amen. Je, unajitambua? Tukikuuliza we ni nani katika hekalu la Mungu, utaweza kujielezea? Amen. Niulize mtu mmoja anielezee. Wengine wanaanza weka vichwa chini, si ndo wataje. Amen. Kwa hiyo ni lazima uwe na utambulisho. Lakini angalia, tungelikutaja sasa hivi hapa, tuambie wewe ni nani? Mimi ni fulani, mtoto wa fulani, babangu ni fulani, ninaishi mahali fulani. Kuna ndugu hapa akatuambia ninatoka Bungoma, fulani bini fulani, naishi Bungoma. Amen. Kwa hiyo hata unapochaguliwa kuwa mwana wa Mungu ni lazima uwe na utambulisho. Ni lazima ujulikane. Identity yako iwe wazi, ijulikane. Usiwe Mkristo wa kujificha. Usiwe Mkristo wa kufika mahali watu hawajui kama unakuaga Mkristo ama unakuaga mpagani, unakuaga maelo. At least wa maelo wako na kitambulisho. Wanakuaga wanatembea na gate pass kubwa, anatembea naye. Ukiona sema huyu ni mtu wa ufalme. Amen. Kwa hiyo ni lazima Mkristo uwe na utambulisho popote ulipo. Utambulike. Tusomee kidogo. Tusomee Efeso. Tunaelekea kumaliza. Efeso 4:11, 12.
Efeso 4
11, 12.
ndio tunasoma.
Nasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ujengwe. Hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Huo ni utambulisho katika hekalu la Mungu. Usikubali uje kanisani ukae tu. Ni lazima ujulikane we ni nani, unapatikana wapi katika huduma tano. Huo ni utambulisho wa Mkristo. Je, ni mwinjilisti? Unafanya injili kwa njia gani?
Amen. Wewe ni mwinjilisti, unafanya injili kwa njia gani? Kwa njia ya wimbo, kwa njia ya neno, kwa njia ya tabia na mienendo, ama kwa njia gani? Amen.
Amen.
Wewe ni mwalimu, unafundisha nini katika hekalu la Mungu? Unajua tumefurahia tu kukaa kanisani hivi, kusikiliza, tusimame tunasimama, tukae tukae, tutoe sadaka tunatoa sadaka, tunaenda nyumbani. Mungu hajatuitia hiyo. Amen. Hiyo haitokutambulisha mahali popote pale, kwa sababu kuna watu wanaojua vizuri sana kujifanya kuwa kama watu kama nao. Lakini acha ukubali kumwambia Mungu, umeniita, nataka unipe utambulisho wangu. Hiyo ni moja ya baraka Mungu anazoziachia kwa wana. Amesema alitoa wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine wachungaji, wengine walimu na wengine wainjilisti. Mkristo yoyote yule ni lazima aingie katika hizi kriteria tano. Kama uko humu, jiulize na Ukristo wako unaenda wapi? Kwa sababu kila kazi utakaifanya hapa kanisani inaingia humu. Kwa hizi tano inaingia hapa, kila kazi. Sasa kama wewe ni wa kuingia na kutoka, ole wako. Tafuta utambulisho. Bwana atubariki.
Amen, amen.
Tunakamilisha. La mwisho ni kusema ya kwamba Baba hutoa baraka za mafanikio kwa wana. Baba hutoa baraka za mafanikio kwa wana. Ni nani aliye hapa ambaye huwa hahitaji mafanikio ya watoto wake? Ni nani? Eh? Nani ambaye waga anapiga magoti anasema Mungu, hao watoto wangu wasibarikiwe hata siku moja? Ni nani aishagafanya hivyo? Lakini kwa sababu ya shetani ni mjinga, huwa anatupotosha. Amen. Huwa anatupotosha. Kutupotosha kupi? Kwa wale ambao wanakubali kumtumikia shetani, watakubali hili. Watakubali nini? Kuna watu ambao waliwatoa watoto wao wenye wamemaliza tu diploma. Mtoto amefanikiwa, amefanya, mama amefanya jasho, amelima mashamba, amelipia mtoto ada za shule, mtoto amehitimu. Anafika nyumbani, shetani anamwambia, nataka huyo mtoto wako ndio unitolee. Na kwa ujinga anatoa. Hii haifanyiki. Wangapi wamekufa? Anatoka tu kucelebrate diploma yake na kesho kichwa kimemuuma, ameondoka. Kuja kusikia behind of the story ni mama ama baba ametoa. Amen. Mengi yanafanyika, lakini ukawaida wa baba ni kuachia baraka kwa wana. Kwa hiyo hata Mungu unapojiorodhesha tu kuwa Mkristo mkamilifu, anaachia baraka za kipekee juu yako. Sasa cha muhimu ni kujitambua, mimi ni mbarikiwa. Sasa cha muhimu ni kutafuta baraka zako ziko katika nini. Hapo ndo panakuwa shida. Wewe ni mbarikiwa tayari, Mungu aishaga achia baraka zidi yako. Cha muhimu sasa ni kufanya inavyohitajika, uziteke baraka za Mungu. Amen. Amen.
Amen, amen.
Kuziteka baraka za Mungu kwa sababu tayari wewe ni mbarikiwa. Utazitekaje baraka za Mungu? Utazitekaje? Kila mzazi anakuwaga na baraka kwa wanaye, sisi tu wa ulimwengu huu. Lakini siku ya mzazi anataka kutoa usia, huwa anatoa kwa watoto wote sawa sawa? Ha? Hapana. Ikimaanisha anawachukia wale watoto wake? Hapana. Lakini baraka zitatolewa kulingana na utiifu, unyenyekevu na moyo uliokuwa nao, ndio kila mtu ataachiliwa baraka zake. Amen. Kuna yule ambaye ataachiliwa baraka za kutunza wengine wote.
Kwa sababu ameonekana yeye ndo ana moyo wa kutunza wengine. Amen. Kwa hiyo hata Mungu anatamani sisi sote tuingie katika uwana ili tuziteke baraka zake. Lakini sasa katika kuziteka baraka za Mungu tunafanya nini ili tuziteke baraka zote za Mungu? Tunafanya nini? Na ndio maana hata Kaini akaambiwa ukitenda mema, ukitenda mema, ukitenda mema. Amen. Kwa hiyo Mungu alikuwa anampenda Kaini, ndio maana alimuonya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utazipokea baraka za Mungu kulingana na vile unavyoenenda na maisha yako ya Ukristo, kulingana na vile unavyoenenda kumpendeza Mungu. Unavyompendeza Mungu ndivyo unavyopokea baraka zake. Hata mzazi wa ulimwengu unavyompendeza ndivyo. Siku moja nikasema hivi, kuna mtoto ambaye akifika kwa baba ama kwa mama akiomba kitu, hata kilikuwa uvunguni kitatoka. Ama sio hivyo? Kwa sisi tu wanadamu, hata kikiwa uvunguni, na mwingine anaweza akaja akaomba akafanya na one week apewi. We uaga na kutuma uaga uendi. Nikikwambia nipe maji ya kunywa, kusimama kwako mida imeshaenda. Wewe uaga unafanya hivi, siwezi nikakupea cha mkononi mwangu. Sio kama tunasema hivyo kama wazazi. Lakini kuna yule akikohoa tu, tunasikia mama anakuwa amempenda fulani, baba ana upendeleo, anafanya hivi. Si utende mema, si ujifunze kutii, si ujifunze unyenyekevu, si ujifunze kutembea sawasawa na maagizo ya wazazi, uone ikiwa hautokula vya kwao. Na hivyo ndivyo vilivyo hata Mungu ameachia baraka kwa kila mwanaye. Kitu cha muhimu ni sisi kunyenyekea na kuendelea kuzipokea na